Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amewataka wasaidizi wa rais kutotumia jina la rais kwa dhihaka wakati wakijibu hoja za wabunge wakati wa vikao vya bunge, kwa sababu kiongozi wa nchi amekasimu madaraka kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 35 ibara ndogo ya kwanza. Maelekezo ya spika ameyatoa bungeni baada ya mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka kuomba mwongozo wa spika chini ya kanuni ya 75 kanuni ndogo ya 9 kufuatia taarifa iliyotolewa na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba wakati akijibu hoja ya mbunge wa viti maalum Esther Matiko kuhusu pesa zinazoidhinishwa kutotekeleza shughuli za serikali na kushindwa kwenda kutumika ipasavyo.
Serikalini kuna mlipaji mkuu wa serikali ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Lakini ili ifike kwenye ulipaji wa katibu mkuu ambaye ndo mlipaji mkuu wa serikali, katibu mkuu haamki tu anapokea nani za wizara za kisekta alafu anazipeleka kwenye kulipa. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuidhinisha matumizi. Sasa matumizi ile ni bracket kubwa ambayo ni kama tunavyoleta budget hapa. Waziri wa Fedha uleti tu budget. In tax measures au zileti tu tax measures. Hivyo vitu vyote vikubwa vinapata idhini, ndio vinaenda kwenye ngazi ya utekelezaji. Sasa kwa nini tunasema kuna hatua za uwajibikaji ni wale wanaolipa? Hatua za uwajibikaji zinaenda kwa wale wanaolipa kwa sababu kwa mfano ameongelea Mheshimiwa Ole Sendeka kwamba kuna malalamiko ya hii imechelewa, hii haijachelewa. Idhini za matumizi ya serikali kwa mwezi husika yanakuwa yamepata idhini kabla ya tarehe 17 katika mwezi husika. From there ni matumizi kwenda kwenye mafungu yanayohusika ambako mlipaji mkuu anayetoa idhini ya hayo matumizi anakuwa katibu mkuu wa sekta. Sasa kwenye ngazi ya jambo hili mahususi ambalo nilikuwa namuelezea Mheshimiwa Esther Matiko, yamekuja mpaka kwenye wizara yetu. Ni jambo kubwa, jambo kubwa kama hilo, kama ni la kisheria lazima tupate idhini ya mwanasheria mkuu kwamba halina mzozo. Lakini jambo kubwa kama hilo limeongezeka, lazima tumtaarifu mwenye nchi. Hatuwezi tukashughulika na jambo kubwa hivyo alafu bila kumhusisha mwenye nchi. Mheshimiwa Spika, kuna wizara za kisekta ambazo ufanyaji kazi wake, kwa mfano waziri wa nchi TAMISEMI, mwenye wizara ni rais, lakini jambo la wizara ya fedha, fedha yenyewe ni jambo kubwa, hatuwezi tukashughulika na jambo kubwa la aina hiyo bila kumhusisha mwenye nchi kwamba tumepokea invoice ni kubwa, sababu za msingi hatujazipata, tumewarudisha walifanyie kazi, lakini naye lazima apate picha. Na jambo lile pia halikuwemo kwenye frame ya matumizi ya mwezi huu, halikuwa limepata ridhaa ya frame kwenye frame ya matumizi ya mwezi huu. Sasa utaratibu wa udhibiti ambao umezoeleka serikalini tangu niko naibu waziri, sio sasa hivi, tangu niko naibu waziri miaka karibu 10 iliyopita, utaratibu mkishafanya ceiling katika mwezi, na hiyo ndio practice ya serikali. Mkishafanya ceiling ifikapo tarehe 10 lazima ceiling hiyo iwe imefika mezani kwa Mheshimiwa Rais. Awamu ya 4 yote ilikuwa hivyo, awamu ya 5 yote ilikuwa hivyo, na sasa iko hivyo. Alafu kabla ya tarehe 17 lazima hiyo ceiling iwe imeshapata go ahead ya kiongozi, na ikishapata go ahead hiyo ceiling, ikishapata go ahead ndo tunaenda kwenye taratibu za kimalipo ambazo mlipaji mkuu wa serikali ni katibu mkuu wa hazina. Kwa hiyo rais sio mlipaji mkuu, mlipaji mkuu ni katibu mkuu wa hazina.
Mheshimiwa Waziri, sehemu ndogo tu. Neno rais ndiye anayeidhinisha malipo ni sahihi au si sahihi? Sehemu ndogo tu hiyo.
Ni katika levels. Ile bracket ya matumizi yote ya serikali kabla hayajaenda kwenye level ya utekelezaji, idhini ya matumizi katika mwezi, ceiling ile katika mwezi lazima ipate idhini ya mamlaka.
Asante sana.
Siwezi tu kujua kwa awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini kwa awamu ya nne, ya tano na sasa, hiyo ndo practice na idhini ikishatolewa ndo mnaendelea.
Aya, asante sana mheshimiwa. Waheshimiwa wabunge, nimeombwa mwongozo hapa, kwa hivyo napaswa kutoa mwongozo kama jambo hilo linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Wakati wa nimeshatoa maelezo kwa sehemu ya kwanza, kwa hiyo sina haja ya kuyarejea hayo. Lakini ile kanuni aliyokuwa ameitumia Mheshimiwa Ole Sendeka ya 71 fasili ya kwanza G inazungumzia inasema bila kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya katiba yanayolinda na kuhifadhi uhuru wa mawazo na majadiliano katika bunge, mbunge G hatatumia jina la rais kwa dhihaka katika mjadala au kwa madhumuni ya kutaka kulishawishi bunge kuamua jambo lolote kwa namna fulani. Na ametupeleka pia kwenye vifungu kadhaa vya katiba. Ametueleza kuhusu kifungu cha ibara ya 136, 137 na ibara nyingine hapo zinazohusu malipo ya mfuko wa serikali, malipo kutoka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Lakini pia alieleza kuhusu matumizi ya ibara ya 35, na mimi nataka nitoe mwongozo wangu kupitia hiyo ibara ya 35 ambayo inaeleza kuhusu utekelezaji wa shughuli za serikali na namna ambavyo rais anakasimu madaraka yake. Hiyo ibara ya 35 inasema kifungu kidogo cha kwanza, shughuli zote za utendaji za serikali ya Jamhuri ya Muungano zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya rais. Ya pili, kifungu kidogo cha pili kinasema amri na maagizo mengine yanayotolewa kwa madhumuni ya ibara hii yatathibitishwa kwa namna itakavyoelezwa katika kanuni zilizowekwa na rais kwa kuzingatia masharti ya katiba hii. Sehemu ya msisitizo ni yatathibitishwa kwa namna itakayoelezwa katika kanuni zilizowekwa na rais. Kwa hiyo shughuli za serikali zinazofanywa, rais anakuwa amekasimu kwa hao wasaidizi wake. Sasa kwa muktadha huo, kwa namna mheshimiwa alivyoeleza kuhusu yale malipo na kwamba rais anaidhinisha, kwa mwongozo wa katiba na kanuni zetu, malipo yale yanafanywa na wale maafisa waliopewa kazi hiyo ya kulipa na sio rais. Kwa hivyo lile neno idhini kwamba rais ndiye anaidhinisha malipo, katiba yetu imeshaweka wazi. Kanuni atakuwa ameziweka rais namna ya yale, kama kuna maagizo mengine ya ziada ambayo katiba haijasema. Sasa kwa mwongozo ambao umeuomba Mheshimiwa Ole Sendeka, jina la Mheshimiwa Rais kwa maana ya matumizi kwenye kifungu hiki, kwa sababu kwanza tulikuwa hatuelekei kwenye kufanya maamuzi yoyote, lakini pia mtoa taarifa hakulitumia jina la rais kwa dhihaka, kwa lile linaondoka. Lakini kwa maana ya maelezo yale yaliyotoka kuhusu rais kwamba anaidhinisha kila malipo, rais amekasimu hayo madaraka kwa maafisa wake kwa mujibu wa kanuni, wa katiba yetu inavyosema. Kwa hivyo kwa rais kupata taarifa kwamba kuna jambo fulani ambalo linapaswa kufanyiwa kazi au kuna malipo fulani yanapaswa kufanyika, si kwa kutaka idhini kwa rais, kwa sababu rais ameshatoa, ameshakasimu hayo madaraka kwa watu wengine. Na ndio maana Mheshimiwa Ole Sendeka uko sahihi kwamba rais hahusiki kwenye jambo hili la malipo moja kwa moja. Nadhani kwa mwongozo huu nilioutoa, huo ndio utaratibu. Rais hahusiki moja kwa moja kwenye malipo, kwa hivyo pia hahusiki kwamba malipo yatakapofikia mahali ukaguzi tumefanya tunaanza kunyosha vidole kule, hapana. Katiba yetu imeeleza wazi wanaofanya kazi ambao wamekasimu madaraka kwao. Kwa hiyo kama kuna namna ambayo kanuni alizotengeneza yeye Zinaelekeza kwamba jambo fulani lazima ajulishwe. Sasa lile ni jambo la kiserikali, sio jambo ambalo linahusu jambo la jumla kama hili. Nadhani nitakuwa nime